Wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Omari, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kisa Gwakisa, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Njombe, maafisa na watendaji wote ambao mmejumuika nasi katika kikao hiki, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, maana tangu jana nimefika mvua inanyesha. Hiyo kwetu ni neema, tulikuwa tunaililia, amejibu maombi yetu. Na naona Njombe iko kijani kabisa, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka.
Amen.
Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu ninayeshughulikia kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Uteuzi huu ambao unanipa pia jukumu la kusimamia Mwenge wa Uhuru ni moja ya majukumu ambayo yuko katika ofisi yangu. Nashukuru sana mkoa wa Njombe kwa salamu za pongezi ambazo umenipatia, na kwangu mimi naomba tu tushirikiane katika kutekeleza majukumu, kwa sababu majukumu yangu, vijana, watu wenye ulemavu wako katika mikoa yote. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu ili tuweze kutekeleza majukumu haya ambayo kimsingi ni kazi za mama, lakini hawezi kufanya zote. Ametugawia tu katika kuleta ufanisi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tumwangushi katika dhamira yake ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Nawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako kwa mapokezi mazuri. Jana tulikuwa wote, mkawa mmenipa baadhi ya taarifa mnavyoendelea, lakini pia na leo naona tuko na timu yako, na mimi naona kwamba tulifanya uamuzi sahihi kuteua mkoa wa Njombe kuwa ni sehemu ambapo Mwenge wa Uhuru utawashwa, kwa sababu naona utayari wa kutekeleza jukumu hili ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nafarijika na sina mashaka kwamba mambo yatakwenda vizuri. Hongereni sana kwa maandalizi ambayo mmeshafanya mpaka sasa. Kwa hiyo nashukuru kwa taarifa ya kina ambayo katibu tawala ameieleza ya namna ambavyo mmelipokea hili jukumu muhimu kabisa la taifa. Mwenge wa Uhuru ni moja kati ya tunu zetu ambayo unamulika pale ambapo hakuna matumaini, unaleta matumaini. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni kama taifa letu wa kuwa tunakimbiza Mwenge wa Uhuru kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu tutauwasha kwenu tarehe 4 mwezi wa pili, tarehe 2 mwezi, sorry, kwanza tarehe 4 mwezi wa pili imeshapita.
So tarehe 2.
Eh, kabisa.
Nimebadilisha. Kwa hiyo tutauwasha Mwenge wa Uhuru hapa Njombe tarehe 2 mwezi wa 4, na kwa kweli kazi kubwa naona imeshafanyika. Mmeshaunda kamati mbalimbali za kuangalia mambo tofauti tofauti, lakini zoezi la fedha na mahitaji muhimu mnaendelea kuliratibu. Na mimi mwenyewe nilienda hazina wiki iliyopita, akaniambia tumeshamaliza mambo ya Njombe, hela zile za awali tumeshazifanyia kazi, na nafurahi kwamba jana mmepata advance ile payment, lakini Vile vile nafurahi kwamba mnawashirikisha wadau kwa sababu hiki ni kitu cha kitaifa. Haiwezi kutegemea hela za hazina peke yake ndio zikafanikisha. Kwa hiyo wadau wote muhimu wenye mapenzi mema na taifa letu tuendelee kuwashirikisha ili kuhakikisha kwamba jukumu hili linafanikiwa.
Ni fursa ambayo imekuja sio kwa bahati mbaya. Kama unavyoona pale kwenye jedwali pale, mkoa wetu ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 3 2012. Kwa hiyo mwaka huu ikifika tarehe 1 Machi tunatimiza umri wa miaka 10. Si muda kidogo, ni muda mrefu. Na sisi wengine tumekuja karibuni, lakini ukiongea na waliokuwepo wakati ikiwa Iringa na baadaye wakati mkoa unaanza, bahati nzuri mi dereva anayeniendesha ameuendesha wakuu wa mikoa wote hao, kuanzia wa kwanza Msangi mpaka sasa mimi ninaye. Kwa hiyo najifunza mengi ambayo yametokea tangu mkoa wetu ulipoanzishwa. Ukisikia iliyokuwa Njombe 2012 na Njombe ya sasa hivi, kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Tumepiga hatua kubwa. Usafiri kwenda kwenye wilaya zetu za Ludewa na Makete ambazo ndio ziko mbali ilikuwa ni changamoto kubwa. Sasa hivi tumekwisha unganishwa kwa kiasi kikubwa na barabara za lami. Bado ziko changamoto za hapa na pale. Kwa mfano leo nimesikia kuna daraja moja kule Ludewa limekatika. Kwa sasa hivi Ludewa wako kisiwani, hawawezi kuja huku na sisi hatuwezi kwenda Ludewa, lakini bado tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini kwa kiasi kikubwa mkoa umefunguka. Na kwa Makete kwa mfano, tunazo basi ambazo zinafanya safari zake kati ya mkoa wetu na Dar es Salaam kila siku. Lakini kwenye afya nako tumepiga hatua kubwa. Tunayo hospitali ya rufaa, lakini tunazo hospitali za halmashauri 3 zimejengwa, vituo vya afya vingi na zahanati. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri, ukisikia hata takwimu zetu sio kipimo kizuri, lakini ukisikia takwimu za vifo vya kina mama vinavyotokana na changamoto za uzazi vimekuwa vikipungua mwaka hadi mwaka. 2017 kwa mfano walikuwa wanazungumzia vifo 32 kwa mwaka, lakini juzi tulikuwa na takwimu ambazo zimeshuka mpaka vifo 11, na kati ya hivyo 11, 7 vilitokana na changamoto ya corona. Kwa hiyo changamoto za kawaida tulibakiza vifo 4, na lengo letu kama mkoa ni kuhakikisha kuwa tunaondokana kabisa na vifo vya kina mama vinavyotokana na changamoto za uzazi. Kwa hiyo utaona uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kwenye sekta ya afya, kumekuwa na mabadiliko makubwa. Lakini hivyo hivyo kwenye sekta ya elimu, fedha nyingi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, sisi tulipokea zaidi ya bilioni 4 milioni 720. Tumejenga vyumba vya madarasa 224. Vimepunguza kwa kiasi kikubwa.
Ambao tunatarajia kwamba mwenge wetu utawashwa hapa, na sasa hivi tuko katika maandalizi ya awali kwa ajili ya kuandaa. Concentration kubwa ilikuwa ni kwenye pitch kwanza, ambapo ndio sura yetu kubwa ambayo itakuwa inaufanya huu uwanja uwepo. Kwa hiyo kwa upande wa pitch nadhani tunaendelea vizuri kama unavyoiona. Sasa hivi tulikuwa tunaweka mbolea na kuondoa magugu ambayo yalikuweko kule ndani, na baada ya tukibakiza wiki mbili tutaleta mashine sasa kwa ajili ya kulevo ili kwamba waweze kutumia ule uwanja. Pamoja na kazi hiyo ya pitch, bado tunaendelea kazi ya usafi katika maeneo haya ambayo kutakuwa kuna majukwaa ambayo tumeandaa kwa ajili ya wananchi ambayo yako sehemu mbili, na hili jukwaa jingine ambalo pia litakuwa kwa ajili ya wananchi. Majukwaa mengine yatakuwa ni temporary, tutayajenga kutokana na jinsi ya plani ya uwanja utakavyokuwa umekaa. Kwa hiyo hayo yatafanyika katika hatua za mwisho baada ya kuwa tumekamilisha kazi hizi zote. Sasa hivi tunaendelea na ukarabati wa maeneo haya yetu ambayo tutapaka rangi na kutengeneza ili sura ya uwanja uwe ya aina moja, na ambayo hiyo barabara ambayo itakuwa inazunguka runway hiyo, maana yake tunachofanya sasa hivi ni kwamba kwa sababu ya mvua hatujaanza kuitibua, lakini tutaisafisha na kuishindilia Alafu baadaye tutatumia hii crush dust kwa ajili ya kuzungushia tu ili kuiacha kwamba tuwe na sehemu nzuri ambayo itakuwa ya kupitia. Tutaendelea kujenga haya mabanda, haya majukwaa kwa ajili ya wananchi ambayo tutaweka mbao ambazo mbao tayari zimeshaandaliwa, zipo. Sasa hivi tulikuwa ni kuziondoa hizi na kurudishia zile mbao ambazo zitafanya kazi, amini zitakazotumika kwa ajili ya wananchi kukaa pamoja na shedi zake ambazo tayari tuko kwenye maandalizi haya. Pia sasa hivi tulikuwa tunaandaa sehemu za mageti na sehemu za parking ambazo nyingi zitakuwa kwa nje katika eneo hili la huu uwanja. Na mapambo mengine ambayo yatakuja katika hizo wiki mbili za mwisho. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba shughuli yetu itafanyika tu vyema.
Sawa, vizuri.